Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa ametoa miezi mitatu kwa wachimbaji wadogo wa kijiji cha Mahung'wa, kata ya Mwakata, halmashauri ya Msalala wilayani Kahama kuendelea na shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu, na baada ya miezi hiyo kumalizika watatakiwa kuondoka kwa hiari bila kusukumwa. Hatua hiyo imekuja kutokana na mgogoro uliokuwepo baina ya wachimbaji wadogo, wamiliki wa mashamba na kampuni ya uchimbaji wa madini ya Kanuki ambao ndio wenye leseni ya uchimbaji kwenye eneo hilo.
Mimi kama mimi ninaomba nibebe kwa niaba ya wachimbaji wote wadogo wadogo. Ndugu waziri, tunahangaika. Mimi kama mimi nina mkopo wa Mama Samia na nina share pale kwenye maduara. Kwa hiyo ninaomba ndugu waziri, naomba usikie kilio chetu. Tunasomesha watoto kupitia machimbo, chakula tunapata kupitia machimbo. Ndugu waziri, nina uchungu sana ndugu waziri. Tunaishi kwa kunyanyasika, tunaishi kwa kunyanyasika. Ndugu waziri, ninaamini utaenda kusikia.
Katika maduara yetu. Na wakati huo ikumbuke sisi wachimbaji wadogo wadogo huwa hatuna mitaji, na mitaji yetu huwa ni tunakimbilia katika taasisi zinazokopesha fedha, na huwa tunakopa fedha hizo ili moja, kuimarisha au kujenga duara zetu kwa matimba kwa usalama zaidi. Mbili, kulipa watu kwa ajili ya uchimbaji mawe hatua ya kwanza hadi na zaidi, kugharamia vifaa mbalimbali vilivyohusisha na zoezi zima la uchimbaji kama ulivyojionea mheshimiwa ulipopita katika mazingira yale maduara huwa tumeweka matimba na kujenga nyumba kama unavyoziona. Nne, ujenzi wa nyumba na vibanda kwa ajili ya kujihifadhi pamoja na kuhifadhi vifaa vyetu mbalimbali na kadhalika. Nina imani Mheshimiwa Naibu Waziri, kilio chetu, maombi yetu katika barua hii, katika taarifa yetu utatusaidia tuepukane na vifo visivyolazimika kama kufa kwa presha kwa sababu ya madeni tuliyokuwa nayo yaliyosababishwa na uandaaji wa vifaa vya maduara katika eneo hili. Maduara yaliyofungiwa ni zaidi ya maduara 21, Mheshimiwa Naibu Waziri. Vile vile sisi tuna imani kuwa wewe umepambana na changamoto nyingi zaidi za wachimbaji sehemu mbalimbali na umezitatua kama tunavyokusikia kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Dr. Kiruswa amesema wameruhusu duara hizo kufunguliwa kwa kipindi cha mpito wakisubiria ofisi ya afisa madini kutafuta maeneo ambayo yatawasaidia kuendesha shughuli zao za uchimbaji, huku akielekeza kwa kampuni hiyo kutoa kipaumbele kwa kutoa ajira kwa wananchi wa maeneo hayo.
Sasa kwenye hiki kipindi cha mpito tunakwenda kufungua maduara. Maduara yatafunguliwa kwa utaratibu wa wale tu ambao tayari walikuwa wanayafanyia kazi. Watasajiliwa, watajaza fomu ya kusaini siku ya mwisho ya kuendelea kubaki kwenye hayo maduara, kwa sababu ndani ya muda huo watakuwa wameonyeshwa leseni zao na watakuwa wanafuatiliwa ionekane kwamba wameanza kuchimba mashafti yao au miduara yao kule walikoelekezwa. Ili huu muda wa mpito ukipita, mpisheni mwenye haki yake, maana mpaka tukafikia hapo tumeona tumekaa sana. Alishika chini, aliweka mguu chini kwa sababu anajua ana haki kisheria, na kweli anayo. Na mimi kama waziri nilikuja nisimamie sheria, lakini kwa sababu pia ni mbunge kama mbunge mwenu hapa, na mbunge wenu ndio pia amesimama kidete pale, akasema haiwezekani sheria ikaachwa ikatangulia mpaka na hekima. Hekima ambayo mmesema mlikutwa, mlikuwa mnawekeza, bahati mbaya tu nyie hamkuwa na leseni. Tumefikiria hayo, ndio maana tukasema kwamba kweli sasa hilo sio la kisheria, ni la hekima. Na hilo haliwezi kusimamiwa na wizara, litasimamiwa kwa maridhiano ya maandishi kati ya mwenye mgodi na ninyi ambao mnaomba muda wa mpito. Ofisi yetu itasimamia utaratibu, kama kuna fomu ya kusaini na mkataba wa kusaini kwamba wewe muda wako wa mpito utaanzia hapa utaishia hapa, ili tutoke salama, ili tusikatishe yule mama wajane mjane watoto wake wakashindwa kuendelea kumtunza. Tumeweka huo utaratibu wa mpito, mtaona katika zile fomu ambazo zinaandaliwa na mgodi utaenda kuendelea na uzalishaji kama kawaida Haraka iwezekanavyo. Hata kesho akimaliza mnaweza mkaendelea, hakuna kizuizi, lakini mpaka kwanza kila mtu asaini.
Naye mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kasim Idi amemwomba naibu waziri wa madini kuhakikisha leseni ambazo watapatiwa wananchi wapewe zile ambazo zina uzalishaji wa madini zitakazowasaidia kuinua kipato chao.
Tumekaa mule ndani, tumevutana sana kwenye jambo hili, na kimsingi ni kweli sisi tulitangulia, leseni ikaja, ni mfumo. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, hii itakuwa hoja ya kwangu ya kwanza kwa bunge hili ambao wamenituma wananchi hawa hapa Mwakata. Nataka serikali iende ikabadilishe, ikapitie upya kanuni wa utoaji wa leseni. Kuwe na kipengele hivyo hivyo kwenye mtandao. Kabla ya mtu kupewa leseni ni lazima RMO awe na kipengele cha kusaini ili aje ajiridhishe eneo linalotolewa leseni kuna nini hapo. Ikifanyika hivyo itatusaidia sana Mheshimiwa Naibu Waziri kutatua migogoro kama hii. Kwa sababu naamini kabisa kama sheria ile ingekuwepo, RMO angekuja mapema, angekuta wachimbaji wanaendelea shughuli zao. Maana angerudisha majibu ya kwamba pale kuna wachimbaji na yule mtu anayeomba leseni asingepatiwa leseni na wakarasimishwa ambao wapo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ajenda yangu ya kwanza kabisa tukifika, kwamba ni lazima sasa utaratibu wa RMO aweze kupitia upya na kuangalia maeneo ambayo yanatolewa leseni ili kuondokana na migogoro ya namna hii. Lakini nataka niseme jambo jingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kweli mwekezaji amepewa leseni na wananchi wako hapa. Nataka niwaombe wananchi, tumepambana sana hapa tulipofika. Jambo la kwanza tunataka tufahamu leseni ambazo wanaenda kupatiwa, na ikikupendeza anaweza akasema maeneo hayo. Na niwaombe wananchi hawa kabla hawajapata leseni hizo wapitie maeneo yale wakapewe kipaumbele ya kuchambua kwanza leseni, waone ambazo zinawafaa, alafu ndio waje wamwambie RMO hawezi kuwapatia leseni ambazo zinafaa. Lakini ikiwezekana wapewe leseni ambazo zina uzalishaji, leseni ambazo zina mwamba chini hapo. Na utoaji wa leseni hii uzingatie watu wananchi hawa wote kwa ujumla na sio mmoja mmoja, ili wote waweze kupata haki ya kuweza kuchimba kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo niwaombe sana. Tumetambua kwamba nyinyi mmewekeza kwenye maeneo hayo, na ndio maana tukaanza kuomba kwamba walau hamwezi mkawaondoa watu hawa wana mikopo, hamwezi mkawaondoa watu hawa ghafla ghafla hivi. Ni lazima wakae kidogo, wale wale kidogo, ango tumime mimehoshi ango shoshe shoshe hoshi ango tukondeke jama shimo mbela, alafu sasa ndio wapewe. Kwa hiyo tumeomba hapo, tumevutana na nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimkupongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kukubali ombi letu. Lakini na wenyewe watu wa mgodi na wenyewe ni wakupongeza kwa sababu na wenyewe wamekubali, si ndio? Japo tumetoka asubuhi tumeingia kule umeweka gia chini, lakini mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe mnisaidie mimi mbunge wenu, kwa sababu nimejiweka dhamana mbele ya kamati ya ulinzi na usalama. Nikasema mimi mbunge wao nitahusika, nitawasimamia kuhakikisha kwamba hawa wananchi ni wastaarabu, hawana kelele kama utaratibu utafuata. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Waziri, RMO afanye haraka iwezekanavyo, ikiwezekana leo mwache hapa aendelee na hawa wakae kwenye kikao, akamilishe hizi taratibu, wananchi wafungue, tuanze kupiga ango. Tuleke rejeshi.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kahama Thomas Muyonga amepongeza hatua za mbunge wa jimbo hilo kwa namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele kusaidia kutatua kero za wachimbaji wadogo, huku meneja wa mgodi huo David Deogratias akielezea namna walivyojipanga kuhakikisha wazao wanapata kipaumbele katika swala zima la ajira.
Chama cha Mapinduzi, wakati tunachagua jimbo la Msalala, tulijua lina changamoto na mambo ya machimbo. Toyombageke tutafuta anayejua mambo ya uchimbaji na yeye ni mchimbaji mwenzenu. Hatukwenda kuchukua mfanyabiashara kule, na leo wamepambana mpaka wenzetu wakalegea, wakasema wako tayari kuwa pamoja na nyinyi.
Na kama tutaona kuna sehemu hakukuwa na utaratibu mzuri wa kuajiri, lengo tunataka tuone mzawa ananufaika, na ndio malengo hasa ya uwekezaji kuwepo hapa. Tutarekebisha na niahidi tu mbele ya serikali na mbele ya naibu waziri, tutalisimamia hilo kuhakikisha kwamba mzawa anapata kipaumbele cha kupata.
Sanjali na hayo, naibu waziri wa madini amewataka wamiliki wanne kati ya 75 kuridhia waweze kufanyiwa tathmini ya kupatiwa fidia ili waweze kuachia eneo hilo la uchimbaji wa madini.
Wakati huo huo unaendeleza eneo ambalo utakuwa umeonyeshwa wewe na kikundi chako. Lakini wakati huo huo hawa wenye haki ya ardhi, mchakato wa kufidiwa utakuwa unaendelea, ama maridhiano ambayo mmeafikiana na mwenye mgodi utakuwa unaendelea. Na maridhiano yoyote yale lazima yawe ya kimaandishi yaliyopitiwa na watu wanasheria wa halmashauri, na sisi baadaye tutahakiki, Ili tujue kwamba maridhiano hayo yanaruhusu watu waendelee kuwepo, lakini wakapata kitu, ili mradi hawachimbi, wamempisha mwenye mgodi. Lakini la msingi sana ni la fidia, na hilo la fidia nisisitize kwamba ni zoezi ambalo tunataka lianze mara moja. Kesho ni Alhamisi, ikiwezekana hata mwanze kesho, kwa sababu nimesikia kama watu wanaotakiwa kufanyiwa huo uthamini hawazidi kaya 13 au watu 13, na jinsi inavyofanyika kwa kasi na kufikia maafikiano ya kile unachostahili kulipwa, ndivyo ambavyo huyu mwekezaji naye amesema yuko tayari kuwalipa wale ambao wameridhia na wako tayari kupisha yeye aendelee na uchimbaji. Na hilo zoezi lazima liendelee, kwa sababu hakuna namna serikali imeshampa mtu haki madini, wewe ukakataa kufidiwa, ukakataa kuingia kwenye maridhiano, ukafikiri utabaki tu pale. Mwenye mamlaka ya ardhi aliyepewa kwa dhamana ya sisi wote kusimamia na mamlaka ya kutoa kama kuna maslahi mapana ya umma ni rais wa nchi hii, na sisi tunaosimama hapa mbele yenu ni wawakilishi na wasaidizi wa huyu rais, na anawapenda, na ndio maana hata imefika mahali tukasema hekima ituongoze, tutoe kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito sio kirefu, wengine waliomba miezi 6, mwenye kampuni naye ameomba isizidi miezi 3, lakini sisi mpito tutautathmini kwa jinsi haya ambayo nimesema yanafanyika, tutakavyoona mwendelezo wake. Mpito utategemea, tunaona uthaminishaji unaendelea, ulipaji fidia unaendelea, waliopewa leseni katika maeneo mapya wanaendelea, ndio tuweze kujustify kwamba huyu sasa hatumuonei, ni kwamba tu amekuwa muungwana, ameturuhusu kipindi cha mpito, lakini sheria ilikuwa inampa haki zote za nyewe kuondolewa mara moja, muweze kumpisha endelee kuwekeza. Jambo ambalo ninataka pia kutumia nafasi hii kulisema